Hapa ni Dodoma na hapa ni Nane Nane katika maadhimisho ya kilimo ambayo yanaendelea hapa, na haya ni maonyesho ya kimataifa yanafanyika leo hapa Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Jopo mnaoona mbele yenu hapa ni chama cha wazee wanaume mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia kuna jukwaa la uwezeshaji kiuchumi wanaume ambao tumeungana pamoja leo hapa. Sasa nitatoa fursa kwa mmoja mmoja japo kueleza ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameeleza hapa, lakini kile ambacho amekiona katika maonyesho haya ya kimataifa. Nitaanza na mzee Lusingu ambaye yeye ni mwenyekiti wa miradi katika chama chetu cha wazee mkoa wa Dodoma. Karibu mzee Lusingu, kwa machache ueleze Nane Nane namna ulivyoiona na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza la kwanza niseme Mama Samia miaka 5 tena, miaka 5 tena Mama Samia. Oktoba tunatiki wote wazee, kwa sababu tunazo sababu za kutosha, kwa sababu tumeshaona maendeleo ambayo anayafanya mpaka sasa hivi. Hatuna haja ya kuleta mwingine akaanza moja. Lakini kikubwa, tulipokuja uwanja huu wa Simba Nane Nane tumeona mambo mazito sana. Cha kwanza tumeona mandhari ya Nane Nane imebadilika sana, ambapo ilikuwa ndio lengo la Mama Samia tangu alipokuja safari iliyopita, akaona jinsi hali ilivyokuwa, akaona ibadilishe Nane Nane Dodoma iwe Nane Nane ya kitaifa. Na ninadhani kwamba kwa sababu bado anaendelea na ratiba yake, atakapokamilisha Nane Nane itakuwa Nane Nane ya kimataifa kwa kweli.
Naam, huyo alikuwa ni Comrade Lusingu, mwenyekiti wa miradi katika chama chetu cha wazee. Lakini pembeni tunaye George ambaye ni katibu wa wazee chama cha wazee mkoa wetu wa Dodoma, naye ana machache ya kuzungumza kuhusiana na nini alichokiona katika maadhimisho haya.
Mimi kama katibu wa chama cha wazee wanaume mkoa wa Dodoma, kwa kweli Nane Nane hii ya mwaka 2025 mandhari imebadilika. Mimi nipo Dodoma hapa tangu mwaka 77, sijawahi kuona Nane Nane iliyofana kama hii. Kwa hiyo tunasema sisi kama chama cha wazee wanaume mkoa wa Dodoma, mama hatumdai isipokuwa anatudai. Oktoba tunatiki wazee, Oktoba tunatiki.
Lakini pia katika jukwaa hili la wazee tunaye mtangazaji wa TBC Bwana Kahema, naye ana machache ya kuzungumza kwa ajili ya Nane Nane. Ameionaje na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo gani?
Nane Nane naiona imeenda vizuri, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kilichopendezesha zaidi uwepo wa wazalishaji wadogo waliokuja kuonyesha bidhaa zao mbalimbali za kilimo, na pia wafugaji nao walikuwepo, wameonyesha bidhaa zao za ufugaji. Inaonyesha pia kilichofurahisha kingine kwamba inaonyesha kiwango cha uzalishaji kimekuwa kutoka miaka miwili mitatu iliyopita, kiwango kimeongezeka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maisha ya watu yamekuwa.
Sasa nawarudisha hapa kwa mzee Mtemo ambaye ni Comrade Mtemo, ataelezea Mama Samia pia hajasahau kundi la wazee katika hotuba yake ambayo ametoa hapa, na pia chama cha wazee kinafanya nini, anatuambia mzee Mtemo. Karibu.
Asante. Kwanza mimi nashukuru kwa jina naitwa Comrade Mtemo. Hili tulilofanya ilifanyika leo, tunamshukuru Mama Samia kwamba hakutusahau na kuwasahau wazee, na tunatarajia atazidi kuwakumbuka wazee, na hiki chama cha wazee wanaume Dodoma tunajitahidi kwamba kufikia malengo ambayo anayataka yeye kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Matarajio yetu tuna makubwa tunataka kuyafanya ambayo tutamkaribisha yeye ili aje mmoja wa washiriki tunaohitaji.
Chama cha wazee kinafanya nini katika miradi yake?
Na chama cha wazee kinachofanya sasa hivi ni kwenda kwa wazee wa vijijini pamoja na wazee wa mjini kuwaweka katika hali nzuri, na kwamba tumezinduliwa mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri na tunatarajia kuwa na wazee wengi kufanikiwa.
Ni miradi gani ambayo chama cha wazee kinafanya?
Miradi ambayo tunataka nao kuna nyuki, ufugaji wa nyuki, pamoja tunahitaji kulima na pamoja na maeneo mengine.
Mpaka sasa mna mizinga mingapi ya nyuki?
130 tumeipata kutoka Kisakwe katika bonde la maji ya Kisakwe.
Kauli mbiu ya wazee kuelekea uchaguzi
Kauli mbiu ya kwa mitano mitano mingine
mitano Kwa hiyo Oktoba tunafanya nini?
zaidi.
Naam, hiyo ni jukwaa la wazee wa hapa Dodoma.
Na sauti ya wazee Dodoma ndio sauti ya nchi nzima. Wao wote wamekubaliana kwamba Oktoba tunatiki na tunamchagua Mama Samia Suluhu Hassan kuendeleza juhudi hizi ambazo ni kubwa ambazo tunaziona hapa. Watanzania tusikubali kudanganyika. Uchumi wa nchi yetu Mama Samia ameufikisha pazuri sana. Sasa wale ambao mjaona, njooni Nane Nane na maeneo mengine. Baada ya kusema hayo, mimi ni katibu msaidizi wa chama cha wazee mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia ni mjumbe hai kwenye chama cha uwezeshaji wa uchumi, jukwaa la uwezeshaji uchumi kwetu Dodoma. Mpaka hapo ni mimi Othman Hoti kutoka Dodoma. Shukrani.